Kwa majina langu naitwa Veronica Wangui Gishero. Mimi nimezaliwa hapa Kiambaa, kwetu kunaitwa namba 10. Kakina Kawanjiku anatujua pahali tumetoka huko namba 10, lakini mkumbwa wetu ni mfupi kama mimi. Naomba iko watoto waking'odhwa, aki kusema ukweli, waliimwa barabara, wanasuguka from namba 10, wanasuguka jiko, wanasuguka hivi na ni tutoto tudogo. Nikisema hivyo na bwana MP wetu anajua hivyo. Nakuja hapa Kithure Kindiki, nimefurahi kukuona. Nimekuonaga kwa TV lakini nimefurahi we ni mfupi kama mimi. Tuko pamoja. Sasa naomba hata Wamatangi wetu. Wamatangi, nilikufanyia kazi gumu sana. Nilikuwa saidi yako unione. Sasa naomba hiyo kusema ukweli, hiyo tutoto Kithure Kindiki ukituona tunatoka namba 10, tulinyimwa kupita hapa kwa anaitwa nani huyu? Anaitwa Berkan. Wakaimwa barabara. Akiwa rais, huyu tutoto tunasunguka mbali, ndio nikasema acha niongee leo nikiwa shosho yao, kwa sababu ni tushosho yangu. Tunasunguka mbali sana. Kwa hisani yako tunakuomba na tumeshukuru sana sana Kithure kukuona na macho yetu. Karibuni.
Thank you so much, madam. Dakika moja.
So good. I thank the President for providing this opportunity for the wananchi to speak about the welfare of our society. First, I'd want to mention, ningetaka kuongea mambo ya pombe. Kama vile Mheshimiwa Kawanjiku amesema na MCA na vile vile governor, it is true we are hurt. Sababu tunaona vijana wanakunywa pombe kupindukia, mpaka wanaenda kwa nyumba wanalala na hawaamki, wanakufa. And my own son is an example. He died out of alcoholism. And many more others. Na waziri, wacha nikwambie, mimi naona na tunaona hawa viongozi wa makanisa, hii ni mpango wa shetani kumaliza a generation. Unakumbuka wakati ya Musa, wakati alikuwa amefishwa, ndio firstborn asiuliwe, shetani alikuwa anaua firstborn. Tena wakati ya Yesu vile vile shetani alikuwa amepanga mpango wa kumaliza generation, kumaliza firstborn. Na hata saa hii Kenya hii yetu, hii pombe na dawa za kulevya inamaliza a generation. Na philosophers wanasema, CS, if you do the same thing the same way and you expect different results, that is insanity. Kwa wakati mkubwa sana tumelaumu machifu na maofisa wa serikali na mapolisi ati hao ndio hawachungi. I want to disagree. Kwa sababu kuna njia tunaweza kupanga na hii pombe na mambo ya pombe to control in a way that it will not kill even one man. How can we do that? Kama kijiji kama hii ya kawaida hii, haiwezekani basi kwa huku kwa chochoro kila mahali ya kona. Even if you employ 100 chiefs, how can they supervise? Even if you employ 100 policemen, they cannot supervise, they cannot control when the pombe is being inauzwa every corner. Our opinion, we had a meeting with the clergy here in Kiambaa.
And we came up with an idea to provide solution to this problem. And we agreed that kama inaweza kuwezekana, kijiji kama hii, baa zote zile zimekubaliwa ni governor, zinaenda kwa ploti moja, ijengewe mahali moja, so that our chiefs and police are able to control and supervise. And not only them, even us, the community, we are able to know who is who is opening the bar earlier than the appointed time. So we all join together, the population, the government agencies, and everyone else. That way, we are able to control. Something else. Kuna mambo inaendeleaga huku ya crime. Na hawa wananchi wanajua. And we were thinking with the clergy. There's another way we can solve this problem. Ebu opinion or suggestion box siwekwe mahali kumefichwa. Ndio mtu akijua kilimo fulani anauza madawa za kulevya, maana wanajuaga, anaweka kwa karatasi na anaweka kwa hiyo suggestion box kwa siri. Then there is a time when these officers, chiefs, together with a few committee, wanaweza wanatoa hiyo makaratasi. If a name is mentioned more than 5 times or whatever we shall agree, huyo mtu anaitwa ni committee led by maybe chief or other government officials, anapewa warning. I'm telling you, kama mtu kama huyo anapewa warning mara mbili mara tatu, hiyo tabia inakoma. That is the only way we can solve this problem. Badala ya kublame watu all the time, or from morning to evening, from January to December. Thank you very much.
Asante sana Reverend Goge. Nafikiri kwa maoni yako na suggestion hizo ambayo umetoa. Nafikiri Mheshimiwa Waziri, kuna mzee pia ametokeza, amesema nataka kuzungumza, anaitwa George Kipogoro. George Kipogoro yuko karibu? Asante.
Asante sana Bwana CS Kithure Kindiki, Regional Commissioner, County Commissioner, our Governor Kimani Wamatangi, DCC, MP, MCAs, ACC, Chiefs, Assistant Chief, all protocol observed. Mimi yangu kwanza Bwana CS ni kukushukuru sana kwa kutuletea Sianda Division. Hapo tumeshukuru juu sasa kazi itakuwa rahisi. Pia umetupatia Sianda location na Gatono location. Tungeomba pia kama ungeangalia pande ya Kaspat utupatie location juu hapo population ni mingi. At least nao juu wako pande ya chini, kazi kwao iwe rahisi. Ya pili, tuko na hii barabara. Hii barabara imefika hapa kwa lami, hapa tu kwa kona. Sijui Mheshimiwa Wamatangi, ungetuangalia tu tuwekee hii lami mpaka pale mwisho. Kama ingeweza kutokea pande ya Ndumberi, ingekuwa tu rahisi sana. Watu wa hapa badala ya kuzunguka tu hivyo wanapitia hapa wanakuja Kiambu. Kwa hivyo ningeshukuru kama ungeangalia hiyo. Ya mwisho kwa mheshimiwa wetu MP Kawanjiku, ningeomba utuangalilie mambo ya kufence mashule yetu. Tuko na hii shule iko hapa Jenga Karume, haina fence na iko mahali penye sio pazuri sana kwa security. Utufensie hiyo shule na pia hii yetu, na tunajua unafanya kazi nzuri sana na tutashirikiana na nyinyi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, asante Kipogoro na kwa shukrani hizo zako. Kwa ruhusa yako Waziri, nafikiri kuna mama sasa ambaye amependekeza kuzungumza. Nimeambiwa anaitwa Alice Kamau. Alice yuko karibu? Karibu hapa. Na hasala mwenye anaweza taka pande ile mseme.
Waziri wetu, gavana wetu.